Usijikatie tamaa kama Mungu hajakukatia tamaa. Mahali unakopita pasifanye ujikatie tamaa. Vita unayoipitia leo isifanye ujikatie tamaa na ufike mahali uweke kituo kwenye maisha yako. Kama Mungu hajaweka kituo, amini ya kwamba chochote chaweza kutokea katika majira yoyote na kwa namna yoyote ile. Na ile kwamba waliokuzunguka wanaoona mapito unayoyapitia, wanaoona mahali unakopita, wanaoona vita unayoipitia, wamefika mahali wamekukatia tamaa na wameweka kituo kwenye maisha yako. Hao ni wanadamu, sio Mungu. Rahabu alikatiwa tamaa na wazazi wake, wakamfukuza kwamba we ni kahaba, lakini Mungu alikuwa hajamkatia tamaa Rahabu. Na wakati wengine wanamkimbia, Mungu alituma wapelelezi. Walipoingia wale wapelelezi kwenye maisha ya yule kahaba, maisha yake yalibadilika kutoka kuwa kahaba na akawa baraka ya familia. Na mimi nakuombea, haijalishi unapitia kitu gani, usikate tamaa. Mungu ninayemtumikia, ninakuombea abadilishe kila hali unayoipitia iwe ushuhuda kwa jina la Yesu. Aondoe hiyo nukta na kituo ulichowekewa na wanadamu, akupe maisha yenye ushuhuda kwa jina la Yesu, ili watu watakapokuwa wanakutazama wamuone Mungu uliye naye, ya kwamba ni Mungu asiyeshindwa. Never give up. Mungu hajaweka nukta kwenye maisha yako bado. Anything can happen at any time.